Hello, mambo vipi, karibu wadau. Let me take you to a trip to Naivasha and it was amazing, amazing. You guys should visit Naivasha. We went. So the first thing tulienda tukapatana na gari yenye ilikuwa inatupeleka Naivasha hapo tao, hapo International House opposite hapo Kencom. Yeah. Hapo ndio gari za kwenda safaris most of the time, tours and trips and whatever. So this time we went with Fun Lane Adventures, and you guys should come and see the amazing, beautiful. And that's me ndani ya gari all the way, kufanya fanya madoido pale, nini nini, selfie pale, kuimba imba nini nini, and it's amazing. Na kuangalia angalia nje, hii ni expressway iko hapo kando yetu. Wow, it's always beautiful, beautiful, beautiful. Ama vipi? Niko hapa sijui nilikuwa naangalia nini. Anyway, hiyo moja nilikuwa nafanya sijui ni one time ama anyway, I don't know, but yeah, the trip was amazing, amazing. So hapo kwa gari ilikuwa vibe vibe, watu ni ku dance nini, kunywa vinywaji zao, wenye wanalewa ni sawa, wenye wanakunywa soda sawa, wenye wanakunywa maji sawa, and we enjoying the view hapo through the window. Dereva alikuwa vibe, amekanyaga mafuta vile inafaa ama vipi? Hey, na hii ni njia ya kuelekea hivyo Westlands, unaona? Ukishapita pale hivyo kwa hiyo roundabout hapo chini Westlands, ukipanda hivyo uko karibu kufika Waumini, unaona? And it's amazing. You guys should come and join us. It's always amazing. And as you watching this video, remember to subscribe ama vipi? Subscribe and comment and leave a share also ama vipi? See how Nairobi is beautiful. This is Westlands, eh? Some buildings, some amazing building. Unaona venye zinakaa. Hakuna hapo wazungu walipita gari yao pia wakienda safaris pia wao. Kuna mzungu hapo alikuwa amelala, nikamwambia amuke. Unaona hapo venye gari imekanyaga mafuta mbio mbio. Dereva alikuwa anafanya kazi yake safi, alikuwa sober. Unajua dereva hafai kulewa eh? Sijui kama wengine wenye wanasemanga eti dereva akilewa ndiye anaona njia vizuri. We. And the funny thing today, hii day ilikuwa very chilly and it was so cold outside here. Tukiendaenda huko na huko mbele, sijui tulipita place inaitwa sijui ni Kijabe ama sijui ni Limuru, and it was so cold, kulikuwa na fog hadi nilikuwa najiuliza hii madere wanaona aje hapa hivi eh? See how the beautiful nature it is eh? Hii bado ni Westlands. Unaona venye barabara iko amazing and some green greens, weather ilikuwa too chilly but na huko mbele iliweza. Watu ni vibe kwa hii gari wewe na kushow. I wish kuna vitu siwezi weka hapa uone eh? Dere ndio huyo hapo, huwezi muona sura lakini amekanyaga mafuta yake. Alikuwa na kapepsi kake hapo anapika tu mdogo mdogo. Na mimi hapo huyo. Unaona sijui ile ni building ya nini hapo na unaona ziko na gym nini huko juu. See how beautiful it is. Hii bado ni Nairobi in Westlands. Yeah. So tunaenda tukienda kama if you know this place, hebu sema kama wewe ni msee wa huko. Sema kama huko ni kwenyu hapo kwa comment eh. So it's always beautiful. You guys always see nikipost posters za trip and hamtaki kukuja. Wewe tu kaa kwa nyumba kama bulb. Kuna mtu atakulazimisha. Maana una dedi bila kutembea Kenya. Unajua kuna place huku Naivasha na hata hujui. Wewe umekaa tu kama ni Nairobi, umekaa tu Kawangware, unakaa unakuja Kawangware. Hii unazaliwa Kawangware hapo, unasoma Kawangware, unaoa Kawangware, unakufa Kawangware afu unaenda kuzikwa. Unaona hiyo snow yenye niko the fog I was talking about. See how chilly it is. Ni mchana na magari zimewakisha taa. Unaona? Dere hapo ni hapa tulifika tukashuka. Yeah, hapa ni Naivas, Naivas. Yeah, na after kufanya some shopping hapo Naivas nini nini, tukaingia kwa gari, watu wakanunua snacks, watu wakafuel mzinga zao, wakaongeza stock.
And I was the pastor for the day. I changed water into wine, eh? Changed water into wine na watu wakakunywa na watu wakafurahia. So after watu wamenunua snacks nini nini, wengine wakanunua maskala, wengine wakanunua konyagi, wale wanakunywa. Nilisikia mtu akikunywa keki ukikojoa zinashuka. Sijui kama ni ukweli, hebu niambie hapo kwa comment section. So tukakanyaga gari mafuta ndio hiyo au sisi woi, tukienda tukienda. You see, now huko tushapita, tushatoka Nairobi, tushatoka huko Limuru, tushapita and we are past, tuko mbele and it's so amazing how vipi. See how they now to we are approaching Naivasha. Yeah. So na tulisimamanga hapo place inaitwa Viewpoint tukafanya some team building and it was mambo bad. Watu hapo wameiva, watu wamepiga luku, watu wamesha, yani unacheki trip kama uko single unakuja tunakupatia mtu, watu wako hapa wewe unajichagulia. So usiworry ati wewe unakuja trip kuboeka nini nini. Team building yetu inakuanga imekuwa amazing always, huwezi boeka. Nasema eti sijui mtu huku hatutambui eti unajua mtu ama hujui. Ukikuja huku it's a vibe, always a vibe. Unatoka at the end of the day umetengeneza mabeshte kama mbao hivi ama ni aje? So make sure when usiogope kukuja trip sababu eti haujui mtu, we lipa trip. Ukiona nimepost trip we lipa. Kuja twende. Kama saa hii kuna trip mingi ziko kwa njia. Kama umeangalia status yangu, kama una ama kwa social media handles zangu, kuna Kamdunda, kuna tunaenda Nyeri, Meru, unaona, kuna Mombasa pia. Mombasa iko na Mombasa, imagine pesa kidogo 5600, you can imagine. Kamdunda tunalipa pesa kidogo 3500. Na kuna hii ingine pia tunaenda Nyeri. Nyeri pia ni 3,000 peke yake. So imagine, I don't know what is inakufanya ukose kulipa trip, unaona? So lipa trip, kuja tuende. Unaona? It's amazing, amazing, amazing. So imagine tunaelekea Naivasha. So unaona hii barabara tunapita tukipita tukipita hiyo design ya barabara sasa tuna watu wa Naivasha ndio hao bas. Unaona hizo miti hapo nini nini, tuko karibu kuingia Naivasha. Na by the way hapa sijui tulikuwa tunaenda tukule kwanza ndio tunaenda Naivasha ama tulikuwa tunaenda Naivasha ndio tukule kwanza. Food nayo ilikuwa amazing. Organizer alikuwa pia amejipanga, ni mrembo mwingine hapa amazing anaitwa Eva. Big up Eva, the trip was amazing. Funland all the way, si ndio? So if unataka nikuje kwa trip yako pia cheza hapo DM, nitakuja nikufanyie video kama hizi amazing amazing, unacheki eh? Tuna hapo nilikuwa karibu nitoe kichwa nje, nikakumbuka ile siku ile kitu ilikuwa inaitwa, sisi tulikuwa tunasoma ilikuwa inaitwa kiwiliwili, unaacha mwili nje alafu ni kitu kama hiyo. So trip ilikuwa amazing. Yeah, na hiyo ni flag ya Kenya imevaliwa kwa mkono yangu. Unaona hiyo bracelet? Mnaitanga bracelet ama whatever. Ni kukua Kenya, Mkenya daima ama ni aje? Au vipi? Unajua kama uko na hiyo kitu, wewe ni Mkenya sometimes, lakini siku hizi kila mtu anaivaa hata mwenye si Mkenya. We are proud to be Kenyan. Hata wewe kama wewe si Mkenya, you be Kenyan. Hata kama uko wewe ni Muganda, wewe ni Msouth Sudanese, you be Kenyan. It's amazing to be Kenyan. Unaona Kenya is the only country that does an amazing things, yani extraordinary things that other people cannot do. So feel free to join us to be a Kenyan. Au vipi? Hey, sasa na hivyo. Hey, hapo kuna kawimbo tulikuwa tunaimba sijui nina siri na Yesu na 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 ninaburudika. Nimesahau lyrics but sasa hiyo wimbo ndio I guess umeielewa. So hapa tulikuwa tunataka tushafika Naivasha pale nini, tumefanya team building hapo kwa kawanja. So tunataka kuingia kwa boat, tuingie huko tuone kama tutapata na flamingos, tuone kama tutapata na hippopotamus. Hippopotamus ni nini kwa Kiswahili? Hebu mtu aniambie. Kwa hippopotamus kwa Kiswahili ndio hizo hippopotamus. Unaziona pale? Vitu zingine so kitu kama hiyo unaziona ziko amazing amazing hapo hivyo, cheza kama wewe, yeah. So kama hujaiona hippopotamus ndizo umeziona au wow. Na kama una watch video remember to subscribe. Ama vipi? Remember to subscribe. Hebu nijaribu kuongea haraka vile kama ile mtu ana forward mbele. Kama umeona hizi video jaribu kusubscribe hapo hivyo, naona maji hapo hivyo ni kwa vile Lake Naivasha nini nini. Ai, imeshindwa. Otherwise ndio hizo nika zoom in. How do you see them?
Je, na hippopotamus zinakanga nguruwe, nguruwe kubwa. Nguruwe zimeomoka.
Wewe mubaba. Huyo DJ ni Bonoko. Oh, nganga ya oh. Na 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 na. Ngai ngaya ngaya oh. Ay. Pitishia hii.
Na baada ya huyu mrembo kuimba ngaya yo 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 hapo, tukaendelea na mtindo hapo kwa maji tu. Huyu dere wa maji alikuwa crazy. We, alikuwa anakimbisha hii boti ni kama anataka tuonekane kwa news bana. Hata hatukuwa tumelipa ni Mwangangi. Unaona? Sijui alikuwa na nia yake ni gani, but all in all alifanya kazi poa, alitudrive crazy hapo ndani. Dere wa boti anaitwa aje? Hebu tuambie kwa Kiswahili hapo, dere wa boti anaitwa aje? Ama ni nahodha? Ama ni nahodha, kitu kama hiyo. Hebu tuambieni. Na ndio huyu.
Hello.
Na baada ya hiyo story yote, dere ni akadrive crazy hapo.
Hello.
Ndio sasa tunataka kutoka kwa hiyo maji nini nini, ndio hao sisi tukaenda saa kukula lunch. Na place tulienda kukula lunch ilikuwa inaitwa The Pirates. Pirates Naivasha. Wow, cheki hiyo compound venye ni wewe. Hiyo ni kiwanja ya kufanya mambo yenu kama mko na ceremony, wedding, team building, nini nini, hiyo ni kiwanja yao. So nikaamua kutake video hapo hivyo nini nini na ndevu zangu hapo zenye hazina afya. Na kofia kama ya Raila. Unacheki, eh? Huyu mzee yenyewe hata kama tunamchukia, unajua kuna signature yake. Sasa ndio hiyo sasa. Heshima yake apewe. Ndio hiyo nikavaa kofia kama ya Raila, ndio mimi hapo, ka video video hapo. Tukamaliza safari, tukakula nini nini, tukajibamba kwa klabu, tukakunywa na tukaingia safari, unaona ni gizani, tukarudi Nairobi. Ndio hao sisi, dere akakanyaga mafuta tufike mapema, ndio watu waende asubuhi, wenye wanaenda wabadilishe diapers wabadilishe, wenye wanaenda kubadilisha pads wabadilishe, wenye wanaenda kubadilisha watoto, hii kitu kama hiyo, waingie kwa mjei kesho asubuhi nini nini. Na wenye tunaenda Jobless Corner pia, na by the way, kama uko na kazi ba, usikose kutuitia kazi. Usikuwe na kazi na kuna rafiki yako hapa hana kazi. So okolea best ama ni aje? Otherwise, nyinyi watu wa maana sana, tunawapenda sana, au sio? So lipa trip zetu na mkuje trip na mtajibamba. Kama ni bibi utapata kwa trip. All the best. Bye, subscribe.